Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu msaidizi Henry Mchamungu na wakleriko wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Bonaventura Soma parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri Tuombe. Ee mchungaji mwema, ulitazame kwa wema kundi lako, nao kondoo uliowakomboa kwa damu ya thamani ya mwanao, upende kuwaweka kwenye malisho ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi kwa matoleo ya shukrani.
Jumamosi ijayo tarehe 2 ya mwezi wa 5, Jumamosi ya kwanza ya mwezi, na kama kawaida hapa parokiani kutakuwa na misa kwa heshima ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria ambayo itaanza saa 3:30 asubuhi. Pia kutakuwa na rozari ambayo itaanza saa 3 kamili kabla ya adhimisho la misa hiyo. Basi tunaomba wagonjwa waletwe kwenye misa hiyo na wote tushiriki misa hiyo. Semina za kwenye jumuiya tulizozitangaza tangu kipindi cha nyuma, basi mwezi wa 5 hii zitaanza Jumamosi, na tayari tumetuma kwenye majukwaa yetu mawasiliano ya wale watu wa semina, hivyo tuanze kuwasiliana nao kuanzia leo mpaka Jumatano ili kuweka mawasiliano mazuri. Lakini basi tuwaombe tuwakarimu mara baada ya semina, angalau tuwapatie nauli za kurudi. Hivyo hatutasali kikanda, tutasali kijumuiya. Mwezi wa Rozari, Ijumaa tutazindua mwezi wa Rozari hapa parokiani kwa kusali rozari kila siku, na misa hiyo ya uzinduzi itafanyika saa 11 jioni. Basi watakaosimamia misa hiyo ni WAWATA, na hiyo adhimisho la misa litaanza kwa maandamano kutokea Groto la Mama Bikira Maria. Wote tunaomba kushiriki misa hiyo na uzinduzi huo wa Rozari Takatifu. Baba Askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anatualika waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kushiriki katika mbio za Pugu Marathon itakayofanyika tarehe 30 ya mwezi wa 5 katika kituo cha Hija Pugu. Basi malengo makubwa kabisa ya mbio hizo ni kuchangia kituo chetu cha Hija Pugu, na gharama za ushiriki kwa kila mshiriki ni 30,000. Fomu za kujisajili tayari zipo hapa parokiani. Tunaomba tushiriki, tujiandikishe kwa wingi. Leo mara baada ya misa hii, kama tulivyotangaza kipindi cha nyuma, kutakuwa na mkutano wa halmashauri walei parokia. Basi niwaombe wahusika wote wa mkutano huo tuhudhurie mkutano huo bila kukosa. Matangazo kutoka UWAKA, kutakuwa na hija ya familia na wanauwaka wote tarehe 1 mwezi wa 5 itakayofanyika katika kituo cha Hija Pugu. Pia siku hiyo ni UWAKA Day kijimbo. Misa itaanza saa 3 asubuhi. Waamini wote tunaombwa kujiandikisha kwenda kwenye hija hiyo, na tunaomba uandikishwe kwa katibu wa UWAKA parokia ambaye ni Anthony Mwembe. Tusikilize matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Daudi Aidan Chawene kutoka parokia ya Vingunguti na Sara Joseph Wago kutoka kanisa la Sabato. Wao wanatarajia kufunga ndoa tarehe 27 ya mwezi wa 6. Frank Vedastus Matiku kutoka parokia ya Kirumba Mwanza na Jacqueline James Rwamba kutoka kanisa la Pentekoste Sinza, wao wanatarajia kufunga ndoa tarehe 6 ya mwezi wa 6. Michael Silverio Lukinga kutoka parokia ya Lumumba Dodoma na Veronica Chesto Mwembe kutoka parokia ya Kinyerezi, wao wanatarajia kufunga ndoa tarehe 30 ya mwezi wa 5. Godwin Gerard Abdalla Bill kutoka parokia ya Moyo Safi wa Mama Maria kutoka Moyo Safi wa Mama Bikira Maria Shinyanga na Clemencia Ernest Ndibona Kazoba kutoka parokia Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi, wao wanatarajia kufunga tarehe 30 ya mwezi wa 5. Kwa mara ya pili na mara ya tatu tuangalie ubao wa matangazo, na yoyote mwenye kujua kizuizi cha ndoa hizi zisifungwe basi apeleke taarifa kwa baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo ya Dominika, nawatakia Dominika njema.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi huku tukizidi kumshukuru Mungu kwa kila baraka ambazo ametujalia katika parokia yetu, tuchukue nafasi hii pia, mama Katibu ashawashukuru, tumshukuru Father Dennis Kunambi, katibu wetu wa shirika, kwa kutuongoza katika ibada hii, na tuchukue pia nafasi hii kumshukuru Padre Maharage ambaye basi anahubiri vizuri. Tuwapigie makofi kwa pamoja. Padre Maharage ni paroko kule Kigoma, basi yuko likizo na
Ningetamani Dominika hii tusali pamoja na tushirikishe kidogo kuhusu basi masuala ya muda ya mchungaji mwema, na nadhani anaendesha vizuri mchungaji mwema, lakini na wale wanaochungwa pia wajibu wao. Mbarikiwe sana baba. Basi kando nayo jambo la kuongezea hapo kwamba leo kama ilivyotangazwa na Kazungu kwamba ni mkutano wa kwanza wa halmashauri ya walei hapa parokiani. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi wote tushiriki mkutano huo. Kabla uchaguzi tulisali novena na tukaomba Roho Mtakatifu atuongoze tuchague viongozi wazuri watakaotuwakilisha na kutuongoza, na akifanya maamuzi makubwa yanayohusu masuala mazima ya kuhusu imani, lakini pia kuhusu maendeleo katika parokia yetu. Itasikitisha kwamba mtu ambaye amechaguliwa baada ya novena na kuomba Roho Mtakatifu atashindwa kushiriki mkutano huo wa kwanza na mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa niwaombe wote tushiriki kutimiza wajibu wetu. Sasa hivi tunalaumu wabunge kwamba wanachaguliwa hawaendi bungeni, sisi pia basi tusilaumu tu, ila pia wajibu wetu. Barikiwe sana. Kingine, kulikuwa na mabadiliko madogo kidogo ya uongozi wa kwaya. Mwenyekiti wa BOKATA alikuwa Pasco Nyantulia. Yeye aliomba apumzike kidogo kwa sababu ya kuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ameomba apumzike kwa muda kwanza. Kwa hiyo hatakuwa mwenyekiti kwa huo muda ambao hatakuwepo kwenye kwaya. Nafasi yake hiyo tulimuomba Bwana Otto ambaye sasa hivi ni mwenyekiti msaidizi wa BOKATA aweze kukaimu nafasi hiyo ya mwenyekiti wa kwaya mpaka hapo Pasco Nyantulia atakaporejea katika majukumu ya kila siku. Lakini pia alikuwa mwenyekiti, alikuwa katibu wa kwaya hiyo ya Darasa la Kalkuta, nayo pia nafasi hiyo ikaomba ichukuliwe na katibu msaidizi ambaye sasa atakuwa msaidizi atakuwa katibu mpaka wakati mwingine. Lakini pia kwaya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, kwaya ya Yuda Tadei, katibu wake naye pia aliomba basi apumzike kidogo kwa sababu za shughuli za hapa na pale, na amekubali ombi lake, naye atapumzika kwenye kwaya hiyo. Kwa hiyo amesimama pia nafasi yake za uongozi. Alikuwa katibu kwenye kwaya hiyo, kwa hiyo kuanzia leo hatakuwa katibu na kwenye kwaya hiyo, msaidizi wake atakuwa katibu. Lakini pia alikuwa katibu msaidizi kwenye BOKATA, nafasi hiyo pia itakuwa wazi mpaka hapo maelekezo mengine yatakapotolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni kawaida tunapotembelea na mkuu wa shirika huwa baada ya misa anatusalimia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nimkaribishe Bwana Dennis Kunambi, mkuu wetu wa shirika, aweze kutusalimia. Naomba tumpongeze kwa makofi.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi namshukuru Mungu kwa kusali nanyi katika Dominika hii ya kuombea miito ulimwenguni. Ninayo mambo mawili. Katika misa ya kwanza niliwaomba viongozi wa kamati tendaji wa Jongei pamoja na wale wa kamati ya ujenzi. Kwa sasa sina lazima sana ya kuwaita kwa sababu tayari walitimiza jukumu lao katika misa ya kwanza. Jambo la kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwenu wana Kinyerezi kwa namna ambavyo tulishirikiana katika kipindi cha matibabu ya marehemu Brother Nerius ambaye aliugua kwa muda kidogo, na Father Francis kama prefect wetu katika shirika wa vijana wetu walioko katika masomo alishiriki kwa kiasi kikubwa katika kumuuguza, lakini pia alitumia fedha kidogo kutoka kwa mfuko wa parokia pale ilipobidi, na hivyo kurahisisha pia matibabu. Lakini hata baada ya msiba kutokea, tumewaona wanakinyerezi mkifika kule Segerea na kututia moyo na kutufariji. Mmesafiri pamoja nasi mpaka Arusha, mmeshiriki shughuli za mazishi kule na kurudi, na tumeendelea na ushirikiano huu mkubwa sana. Na hivyo nawashukuru sana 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 kwa majitoleo yenu na kwa kututia moyo na kutushika mkono katika kipindi cha kumuuguza, lakini pia katika kipindi cha shughuli zote za mazishi. Asanteni sana. La pili, hili nitaanza na simulizi fupi ili muweze kuelewa kidogo.
Mnakumbuka wale Wakristo wa zamani, mapadri wetu walikuwa wakitoka Segerea wanakuja kuhudumu hapa Kinyerezi na wanarudi kulala Segerea wakati ule, kina Father Christopher, Father Everest. Na baadaye mkapanga nyumba hapo nyuma ya shule ya chekechea ili mapadri waweze kukaa pale. Father Everest alikuwa anaweza akashinda mchana akalala, lakini usiku lazima arudi Segerea kulala kule, kama mnakumbuka vizuri. Na polepole nyumba ile baadaye wakaruhusiwa mapadri kulala pale, na ikaonekana bado nyumba ni ndogo sana. Tukanunua nyumba ya Mama Mjaila, wale mnaokumbuka vizuri, na tukaibadilisha iwe nyumba ya mapadre. Na ilipobadilishwa basi ilifanywa kuwa nyumba ndogo chini ya nyumba ya Segerea, tunaita field house, kwa sababu bado haikuwa na hadhi ya kufanywa nyumba kamili, nyumba rasmi kishirika. Hali hiyo iliendelea mpaka 2021 tulipokaa katika mkutano, tukaelekeza paroko na kamati tendaji waangalie namna ya kuboresha nyumba ile ili walau iwe kubwa kidogo iweze kutosha kufanya nyumba hiyo kuwa rasmi. Na hapo tukaamua kama shirika turasimishe, tufanye nyumba rasmi ya Mongo la Ndege, kwa sababu tayari wenyewe walikuwa na nyumba kubwa ya kisasa nzuri ambayo ingeweza kufanya nyumba rasmi. Kwa hiyo mkutano wa shirika ukaelekeza nyumba ya Mongo la Ndege ifanywe kuwa nyumba rasmi na nyumba ya Kinyerezi iendelee kubaki chini ya nyumba ya Segerea, na imebaki hivyo mpaka sasa ninavyoongea. Mkutano uliopita 2025 nilielekezwa mimi kama mkuu wa shirika katika kipindi cha miaka 4 nitakachokuwa kwenye kiti hicho cha uongozi nihakikishe kwamba nyumba ya Kinyerezi inapandishwa hadhi na kuwa nyumba rasmi shirikani. Kuwa nyumba rasmi maana yake nini? Ili itambulike. Sasa hivi mimi nikienda Poland, nikienda Roma, mkuu wa shirika duniani huwa ananiuliza habari za Segerea. Namwambia Segerea zinaendelea vizuri. Haulizi habari za Kinyerezi kwa sababu nyumba ya Kinyerezi haiko mezani kwake. Anatambua tu nyumba ya Segerea ambayo ina mapadri kama 12, kwa sababu wanahesabika wa Kinyerezi, wanahesabika wa Kifuru. Na hivyo bado nyumba ya Kinyerezi tunaita nyumba tegemezi katika lugha yetu ya shirika. Na hivyo nimeona nitoe kipaumbele katika kupandisha hadhi nyumba hii ya Kinyerezi. Tunaipandishaje hadhi? Kuipandisha hadhi kunaanza na Baba Askofu. Tayari nimeshaenda kumwona Baba Askofu ofisini, nimempelekea barua ya kumuomba askofu niipandishe hadhi nyumba ya Kinyerezi ili sasa iwe nyumba rasmi ya shirika letu duniani. Hizo nyumba zikiwa rasmi zinakuwa na idadi kule Roma. Mkuu wa shirika anatambua. Baada ya Baba Askofu sasa nalazimika kuandika barua kwenda Poland kwa provincial wetu, na kisha niandike barua Roma kwa mkuu wa shirika duniani ili aweze kutoa hati. Nyumba zinapopandishwa hadhi zinapewa hati, hati maalum, decree inaandikwa ya kwamba mimi mkuu wa shirika duniani tangu sasa na itapandisha hadhi nyumba ya Kinyerezi iwe friary na mapadri wangu waishi pale kwa miaka yote, tunasema mpaka atakapoifunga kwa tamko lake. Sasa hayo nataka kuyafanya siku za karibuni, na ndiyo maana leo nimekuja ili niweze pia kuwashirikisha na kuona uwezekano wa kulifanya hilo liweze kufanyika vizuri. Nyumba mnayo tayari, mmeshajenga. Nakumbuka mmejenga nyumba nzuri tu na ya kisasa, nimeshaikagua, nimeridhika. Nimeridhika kabisa, ndio maana nimekuja sasa kuwaelezea habari njema. Nimeridhika kabisa kwamba nyumba ile sasa inaweza kuwa nyumba ya mapadre ya kudumu, sio nyumba ya muda tena. Ile ya zamani ilikuwa ni nyumba ya muda. Sasa hivi mmejenga nyumba ya kudumu, hongereni sana. Kwa hiyo tutaenda kuipandisha hadhi nyumba ile mpya mliojenga iwe nyumba ya kudumu ya shirika. Ninapoipandisha hadhi, haiwi tena nyumba yenu. Siku nitakapokuja kuambia sasa nyumba tumeipandisha hadhi, Wako kule Mongo la Ndege. Lakini mkuu wa nyumba pale ni Father Jerome ambaye alikuwa mhudumu wetu mkuu wa shirika. Kwa hiyo Father Abraham haruhusiwi hata kutoboa ukuta wa ile nyumba hata kama nyumba ni ya parokia. Ndiyo tafsiri ya kwamba nyumba inakuwa ya kwangu, na hivyo inawekewa sheria za kishirika. Mfano, sasa hivi unaweza kumtembelea paroko ukaingia kwenye ile nyumba bila hata kugonga hodi. Ikiwa nyumba yangu huwezi, kwa sababu itakuwa ina taratibu fulani fulani za kuingia, lakini kuna taratibu za mkuu wa nyumba. Hata paroko mwenyewe anaweza kuna vitu asifanye kwenye ile nyumba kwa sababu tu kuna taratibu za kishirika zinazowezesha. Lakini unaweza ukawa paroko na kweli ukawa mkuu wa nyumba kwa ofisi mbili kwa mtu mmoja. Inategemea tu na namna ambavyo shirika linaratibu mambo hayo ya jumuiya. Na hivyo kwetu sisi kama shirika ni muhimu sana. Hiyo ni hatua katika maendeleo yetu hapa Tanzania, kwa sababu nyumba zetu zinahesabiwa mpaka Roma kwamba mna nyumba ngapi. Nikiulizwa nina nyumba ngapi, Kinyerezi sihitaji wala Kizumbu sihitaji. Nasema nina nyumba moja tu Dar es Salaam, na hiyo ni Segerea. Mwaka mitatu iliyopita nimeongeza nyumba nyingine Mongo la Ndege, naishia hapo. Sasa nataka na nyie Kinyerezi muanze kusikika duniani kote ya kwamba kuna nyumba ya shirika mahali hapa, na ndiyo sasa hatua hiyo. Kuna majukumu pia yanakuja na hilo. Mmezoea kuwa na mapadri wawili, paroko na msaidizi wake. Tunapoenda kuifanya kuwa nyumba rasmi, maana yake tangu wakati huo nyumba hii lazima ikae na mapadri watatu na kuendelea. Maana ndio sheria inasema nyumba rasmi wanakaa mapadri watatu na kuendelea. Mwenyekiti wenu asubuhi misa ya kwanza amesema uwezo mnao wa kuwatunza mapadri watatu. Ndio Bwana Otieno, tumshangilie. Tayari nimeshawaletea padri watatu, Father Benedict ambaye anaishi kwenye nyumba hii lakini anafanya kazi kule Maximilian, ili nimwandike jina lake kwenye barua yangu kwamba mkuu wa shirika duniani na kuomba uipandishe hadhi nyumba ya Kinyerezi kwa sababu tayari wako mapadri watatu, paroko na msaidizi wake na Father Benedict. Tayari mimi nakuwa nimemaliza. Na hapo siwezi kumhamisha mtu yeyote katika hao watatu kwa maana ya kupunguza idadi. Nikitoa mtu lazima nilete, kwa sababu lazima wabaki watatu na kuendelea ili nyumba hiyo iendelee kubaki na hadhi hiyo. Basi mengine nitawaelezea zaidi tutakapoipandisha hadhi. Mradi leo tumekubaliana pamoja na mwenyekiti na kamati tendaji na ninyi nyote kwamba nyumba ile sasa tuipandishe hadhi, na leo jioni nitaandika barua na kutuma Roma ili tayari process iweze kuanza. Ikikamilika nitarudi sasa kwa ajili ya kuwaletea mrejesho, na ikiwezekana nitawaalika katika misa hiyo ya kuifanya nyumba ile iwe rasmi ili nanyi muweze kushiriki pia furaha hizo zetu za shirika na kwetu sisi. Basi tunakuwa tumepiga hatua kwa namna hiyo. Nimetoa maelekezo machache kwa baba paroko. Kuna kitu kidogo cha kurekebisha kwenye nyumba ili sasa iweze kukidhi mahitaji yetu kama shirika. Sasa hivi inakidhi mahitaji ya parokia. Kuna kakitu kadogo atakarekebisha, na hivyo kamati ya ujenzi na kamati tendaji mtashirikiana naye kuweza kurekebisha kale kakitu kadogo na kukaongeza ili sasa nyumba hiyo tuweze kuipa hadhi hiyo ya kuwa jumuiya rasmi, kuwa friary katika shirika kwetu Tanzania, lakini na duniani kote iweze kutambulika. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie Dominika njema. Tusimame kwa baraka.